Ni nyekundu kama damu, hata kama dhambi zako ni nyekundu kama damu, Mungu anakuahidi ya kwamba ukimrudia. Najua kuna wale pengine wamedanganyika na shetani wakaenda kuabudu miungu. Kuna mahali unaweza enda upate kwa miti ya stima, upate vibao vimeandikwa pale kuhusu waganga, na pengine wewe ambaye unasikia sauti ya Mwenyezi Mungu jioni ya leo, umewahi danganyika ukaenda kuabudu hiyo miungu, ukaenda kwa mganga, pengine umewahi husika kwa uchawi, umewahi husika kwa mambo yale ambayo ni ya kidunia, mambo ya giza, mambo ambayo ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu.
Hey.
Biblia inasema ya kwamba hata kama dhambi zako ni nyekundu kama damu, Mungu atazibadilisha, ataziosha ziwe nyeupe kama theluji.
Amen.
Hiyo ni tumaini Mwenyezi Mungu anatupatia.
Hey.
Hii sauti inakuja kwetu sio sababu tumefanya mambo mazuri.
Hey.
Wacha nirudie hapo tena. Hii sauti ya Mwenyezi Mungu haijakuja jioni ya leo kwetu sababu tumefanya mambo mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka usikie vile Mungu ananena na makanisa. Nataka usikie vile Mungu ananena na wewe jioni ya leo. Kitabu cha Ufunuo, na mchungaji naomba unisomee Revelation chapter 2. Tuone vile Mungu aliandikia kanisa la Efeso. Tuone pia lile Mungu aliandikia kanisa la Sardis. Tuone vile Mungu aliandikia kanisa la Laodikia. Usikie vile Mungu anakuandikia wewe, sababu wewe ndiye kanisa la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu ndugu zangu, dada zangu, tumefanya dhambi, ukweli huo ndio ukweli mtupu. Tumefanya dhambi. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Mungu anatuambia tuamuke. Wale ambao wamelala tuamuke. Wale ambao wamekufa sababu ya dhambi wafufuke kutoka wafu, naye Kristo atatuangaza.
Hey. Amen.
Revelation chapter 2, mchungaji Onesimus, usome vile Mungu aliandikia kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso. Nataka mchungaji akisoma, haya ni makanisa ambayo iliandikiwa na Mwenyezi Mungu.
Yes.
Jioni ya leo hapa Kenya kumejaa makanisa. Hebu sikiza vile Mungu anaandikia kanisa la leo.
Amen.
Hebu sikiza vile Mungu anakuandikia wewe kama hekalu la Mwenyezi Mungu. Na ndio nasema ya kwamba hii ni sauti ya kutuita ili kila mtu aweze kuamuka katika usingizi wa dhambi. Watu waache kukunywa pombe. Haleluya.
Amen.
Lakini hata kama mnakunywa pombe, kuna tumaini ndani ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mkimrudia Mwenyezi Mungu atamsamehe.
Amen.
Mchungaji, tusamehe vile Mungu aliandikia kanisa la Efeso.
Ufunuo ni 2 mstari wa kwanza. Ujumbe kwa Efeso. Kwa malaika wa kanisa la Efeso andika, mimi nishikaye zile nyota saba katika mkono wangu wa kulia na ambaye hutembea katikati ya vinara saba vya taa vya dhahabu, nasema hivi. Verse 2. Najua mambo yako yote, najua bidii yako na uvumilivu wako, najua kwamba huwezi kuwavumilia watu waovu, na kwamba umewapima wale wanaojisemea kuwa mitume na kumbe sio, ukagundua kwamba ni waongo. Mstari wa 3. Wewe Unayo saburi, umestahimili taabu nyingi kwa ajili ya jina langu, wala hukuvunjika moyo. Lakini ninalo jambo moja dhidi yako, wewe unipendi tena sasa kama pale awali. Basi pakumbuke pale ulipokuwa kabla ya kuanguka, ukatubu na kufanya kama ulivyofanya pale awali. La sivyo, naja kwako na kukiondoa kinara chako cha taa mahali pake. Lakini nakusifu juu ya kitu kimoja, wewe unayachukia wanayoyatenda Wanikolai, kama nilivyoyachukia mimi.
Haleluya.
Aliye na masikio basi na asikie yale Roho anayoambia makanisa.
Haleluya. Fikisha hapo.
Mshindi atajalia kula matunda ya mti wa uhai ulioko ndani ya bustani ya Mungu. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumesikia vile Mungu ameandikia kanisa la Efeso. Anawaambia ama anawaambia hili kanisa ya kwamba halina ule upendo lilikuwa nalo wa Mwenyezi Mungu. Na Mungu anaambia hili kanisa liweze kukumbuka mahali lilikuwa kabla halijaanguka. Wewe ni vyema uangalie ni wapi umeanguka kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Nashukuru Mwenyezi Mungu sababu watu wengi wanapenda Mungu na inaonekana wazi hata wale ambao wamezama katika dhambi pia wanaonekana wanampenda Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hebu sikiza sauti ya Mwenyezi Mungu, sauti ya unyofu. Mungu hakukaribii jioni ya leo, anaongea kwa sauti ya upole, anakuambia kumbuka mahali ulikuwa kabla haujaanguka.
Hey.
Na hili ni kanisa.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anaongea na rafiki yake.
Yes.
Alikuwa anaongea na watu wale ambao alikuwa anapenda sana. Akaongea na watu wa Efeso, akawaambia kwamba wakumbuke mahali walikuwa kabla hawajaanguka. Nawe sikia sauti ya Mwenyezi Mungu jioni ya leo.
Hey.
Mahali umeanguka, ni vyema kutafakari na kuangalia maisha yako. Uangalie vile ulikuwa unaishi na uangalie vile unaishi saa hii.
Huh?
Amen.
Upime maisha yako, uangalie kama unaishi kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Hey. Amen.
Huh?
Sababu ndugu zangu, dada zangu, tumeanguka.
Sure.
Nasema huo ndio ukweli.
Amen.
Tumeanguka kama kanisa la Mwenyezi Mungu.
Hey.
Uh-huh.
Tumemwasi Mwenyezi Mungu.
Hey.
Hata mimi ambaye nahubiri, tumefanya dhambi.
Oh yes.
Nataka mmoja inue mkono hivi tu, aseme mhubiri unasema uongo, aseme mimi sijafanya dhambi. Hebu angalia vile tumeanguka kwa njia kubwa. Angalia vile huwa tunavalia. Haleluya!
Amen.
Amen.
Ama sio sisi ambao tunatembea barabarani kama tuko uchi, ama ni watu wengine?
Uh-huh.
Si ni sisi ambao tunavalia mavazi ya aibu?
Uh-huh.
Si ni sisi wanaume ambao tunashukwa nywele kama wamama? Si ni sisi wanaume tunajiingiza katika madawa ya kulevya? Si ni sisi ambao tunafanya usherati?
Yes.
Ama ni watu wengine? Tumeanguka pakubwa kama kanisa la Mwenyezi Mungu.
Yes.
Hapa si kanisa hili ama kanisa lile lingine.
Huh?
Na ndio Mwenyezi Mungu anatupatia mfano na kanisa la Efeso.
Uh-huh.
Ukiangalia kanisa la Sardis, Mwenyezi Mungu aliandikia lile kanisa, akaliandikia akaliambia kwamba wewe uko na sifa ya kwamba uko hai, lakini umekufa.
Mm. Uh-huh. Yes. Yes. Sure.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Wewe uko na sifa, uko hai. Hilo ni kanisa la Sardis. Wakati naelezea kuhusu haya makanisa, ni vyema uweke jina lako pale.
Huh?
Mungu akaandikia kanisa la Efeso, akaliambia, nilipunguza ule upendo nilikuwa nimependa Mwenyezi Mungu, na sababu ya hiyo nilikuwa nimeanguka. Mungu akalisihi niweze kuanguka. Kanisa la Sardis analiambia kwamba wewe uko na sifa ya kuwa hai, lakini ukweli ni kuwa wewe umekufa.
Amen.
Kanisa la Sardis linaambiwa kwamba wewe uko na sifa ya kuwa hai, lakini wewe umekufa.
Amen.
Sijui kama ni kanisa la siku la leo, kama Mungu akaliandikia barua, wewe binafsi kama ukiandikiwa barua na Mwenyezi Mungu, je, Mungu akiandika vipi? Kama ni kanisa mahali unashiriki, mahali ulienda, kwa wale walienda jana Jumapili na wale walienda kanisani leo, haleluya.
Amen.
Amen.
Kanisa hilo lako mahali unaenda pale, kama ni kuandikiwa, ni vyema ujiulize ya kwamba Mungu akiandika barua ya aina gani, akekusifu ama akekukaripia. Kanisa la Sardis likaambiwa kwamba wewe uko na sifa ya kuwa hai, lakini ukweli wewe umekufa.
Uh-huh. Sure.
Unajua Mwenyezi Mungu anaona kila kitu wazi.
Yes.
Kama vile nilitangulia kusoma kitabu cha Waibrania 4 mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba chochote hapa duniani kiko wazi mbele za Mwenyezi Mungu.
Uh-huh.
Na kwa sababu wakati anapeana hukumu zake, kwa hivyo zinakuwa za haki. Wewe kama angekuandikia barua, angekuandikia barua ya aina gani? Akisema ile dhambi unafanya ni gani? Haleluya!
Amen.
Kuna kanisa lingine linaitwa la Laodikia. Mungu aliambia kwamba wewe unasema wewe ni tajiri, lakini wewe ni maskini.
Uh-huh. Sure.
Unasema wewe ni tajiri, lakini wewe ni maskini. Hilo ni kanisa la Laodikia. Hilo ni kanisa la tatu ambalo liliandikiwa na Mwenyezi Mungu, na hakuna kanisa lilikuwa limesimama vizuri.
Amen.
Laodikia likaambiwa kwamba wewe unasema uko tajiri, lakini ukweli wewe ni maskini.
Amen.
Akaambiwa kwamba nunua kutoka kwangu dhahabu ambayo ni safi,
Yes.
Amen.
Huh?
alafu nunue mavazi ambayo ni meupe ambayo hayana madoadoa, uweze kuvalia, ufiche uchi wako.
Hey. Amen.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Nasema na ninarudia kwamba mapenzi ya Mwenyezi Mungu kutuweka hapa duniani ni tuishi maisha ya utakatifu.
Amen.
Hata wakati tutakuwa katika shughuli zetu za biashara, wakati tutakuwa katika shughuli za kila siku, tusije tukasahau ya kwamba Mungu alituita akatuweka hapa duniani tuishi maisha ya utakatifu.
Amen.
Nilikuwa na tafakari katika Biblia ya watu wale ambao walikuwa watumishi wa Mwenyezi Mungu. Alafu na tafakari siku za leo, wakati nilikuwa nasoma hili neno la Mwenyezi Mungu, nikiangalia vile kama kanisa la siku la leo, vile huwa tunakosea muumba wetu, vile tunakosea Baba yetu wa mbinguni,
Amen. Amen. Yes.
tumejiingiza katika ile harakati ya kutafuta utajiri, na katika ile harakati tunaingia katika dhambi.
Amen.
Kuna mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa anaitwa Balaam. Balaam anajulikana sana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Balaam alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu, alikuwa mtumishi mkubwa sana.
wa Mwenyezi Mungu, lakini sababu ya pesa, Balaam aliingia majaribu, katika majaribu akamwasi Mwenyezi Mungu sababu ya pesa. Wewe uko hapo kwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu, jihadhari sana usikosee Mwenyezi Mungu kama Balaam. Balaam alijua vizuri sana hakuwa anafaa kulaani Waisraeli, lakini sababu ya pesa alichukua pesa kutoka kwa Balak, akaenda akaingia katika majaribu.
Amen. Hey. Hey. Oh yes.
Yeye ndiye alidanganya Waisraeli wakule chakula ambayo ilikuwa imetaabikiwa miungu, wakamwasi Mwenyezi Mungu.
Hey. Oh yes.
Balaam akiwa mtumishi wa Mungu aliingia katika majaribu sababu ya pesa.
Oh yes.
Wewe uko hapo unafanya biashara, jihadhari sana usimwasi Mwenyezi Mungu katika ile harakati ya kutafuta pesa.
Amen.
Kuna mtumishi mwingine pia naye aliingia katika majaribu sababu ya pesa. Kwanza huyo ni biashara. Mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Jehoshafati. Jehoshafati tunajua vizuri sana, alikuwa mcha Mungu, lakini aliingia katika ile, akiwa ile harakati ya kutafuta pesa, alienda akaungana na mfalme wa Israeli ambaye hakuwa mcha Mungu, akamwasi Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kuna mifano mingi sana katika Biblia ya vile huwa tunamwasi Mwenyezi Mungu, ya vile huwa tunamkosea muumba wetu.
Oh yes. Hey.
Jioni ya leo nasema ya kwamba hii sauti inakuita ili uweze kujua ni wapi huwa nakosea Mwenyezi Mungu, na kusije hata mmoja ambaye ataingia katika majaribu ya kusema yeye hatafanya dhambi.
Oh yes. Hey.
Hata mimi ambaye nahubiri jioni ya leo siwezi sema sina dhambi.
Hey.
Kitabu cha 1 John chapter 1 verse 8, 9 and 10 inasema ya kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya na ukweli haumo ndani yetu.
Amen. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Na ndio nasema ya kwamba hii ni sauti ya kutuambia tuamke, tuamke katika usingizi wa dhambi.
Hey.
Wale ambao wamekufa sababu ya dhambi wafufuke kutoka wafu.
Oh yes.
Wale ambao wamekufa sababu ya dhambi wafufuke. Na ndio Mungu anasema ya kwamba hata kama dhambi zetu zitakuwa nyekundu kama damu, tuko na nafasi ingine ya kusamehewa na Mwenyezi Mungu.
Hey. Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Naomba kila mtu aangalie maisha yake, ajue ni wapi wanakosea Baba yetu aliye mbinguni.
Hey.
Tusiwe watu tu wa kwenda kanisani.
Yes.
Najua leo tulienda kanisani
Ndio.
na tumefanya vizuri sana. Tusiwe watu wa kukosea Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kesho ni Jumatatu, tusiseme si siku ya Jumapili, tusiseme sio Saturday.
Yes.
Kama unaenda kanisa Saturday, wewe ambaye unaenda kanisa Sunday, usiseme bado si siku ya kanisa.
Hey. Hey.
Tujue siku zote zote ni takatifu, ni siku za kutenda uadilifu, ni siku za kutenda mambo yale mazuri.
Yes. Hey. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Na si wa mama pia na wanaume. Mwanaume, wewe ukiwa mwanaume, Biblia inasema ya kwamba ni aibu kuwa na nywele ndefu.
Amen.
Na muomba katika jina la Yesu Kristo, mwanaume wote ambaye ako na rasta, kesho ikiwezekana muwe mmenyolewa.
Yes. Uh-huh. Yeah. Yeah.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Wanaume wote ambao wako na rastas,
Yes.
katika jina la Yesu Kristo
Uh-huh.
Hey.
na msihi,
Hey.
kabla ya kesho muwe mmenyolewa.
Hey. Oh yes.
Amen.
Ni aibu, ni aibu kuwa na nywele.
Sure.
Biblia Nasema ya kwamba ni aibu mwanaume kuwa na nywele ndefu.
Sure.
Sasa tunafanya mambo yengine aibu zaidi.
Amen.
Hatunaenda kwa duka unanunua hairpiece. Hairpiece ni za wanaume ama ni za wanawake?
Ya wanawake.
Na wamama.
Aibu! Wanaume, wewe ndiye kichwa cha familia.
Amen.
Umeumbwa kuwa na mfano wa Mwenyezi Mungu.
Aha.
Tangu lini ulisikia Mwenyezi Mungu ako na rasta? Wewe ni mfano wa Mwenyezi Mungu. Tangu lini ukasikia mwanaume anaenda salon? Salon ni za wanawake. Huwa unaenda kule kupeleka bibi yako ama msichana wako.
Aha. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Ukifanya hivyo wataona upendo wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Lakini ni aibu sana kuwa wewe umeshukwa.
Ah.
Hey.
Wanaume kushukwa ni aibu,
Amen.
Sana.
na ninarudia tena na tena, ni aibu wanaume kushukwa. Unashukwa kama mwanamke ni aibu, unaibisha jina la Kristo.
Amen. Hey.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Na wanawake wanaenda wanavalia tukuatura tufupi sana, wanaenda wakionyeshana mapaja.
Aha. Ah.
Wakati tuliokolewa na Yesu, kwani tulifunzwa tuendelee kufanya dhambi?
Ah. Hapana.
Wakati tuliokolewa, kwani ni mamlaka tulipatiwa kufanya dhambi?
Hapana. Oh, hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Na neno la Mungu anasema ya kwamba kila mtu aangalie maisha yake,
Amen. Amen.
tuangalie ni wapi tumeanguka.
Oh yes.
Yule ambaye amelala aanguke, yule ambaye amekufa sababu ya dhambi afufuke kutoka wafu,
Yes.
Oh yes.
Amen.
naye Kristo atakuangaza.
Amen.
Mwangaza wa Kristo utakuwa katika maisha yako.
Amen.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Watu waache kutumia madawa ya kulevya,
Aha.
na watu wa 44 na msihi mara na mara,
Mm.
na msihi watu wa 44, nyinyi ni watu wa Mwenyezi Mungu,
Aha. Yes.
Hey.
Yes.
nyinyi si vyombo vya dhambi.
Ah. Kutumiwa na shetani.
Watu wa 44, nyinyi ni watu wa Mungu, nyinyi sio viumbe za kufanya dhambi.
Yes. Aha.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Mwache pombe, watu waache usherati,
Yes.
Yes.
Kabisa.
watu waache miraa,
Hey.
Aha.
watu waache mambo yale ni aibu.
Yote.
Turudie Mwenyezi Mungu.
Oh yes.
Amen.
Nakwambia kwamba kama Mungu hangekuwa anatupenda,
Ah.
Yes.
kama si upendo wa Mwenyezi Mungu,
Oh yes.
Aha.
hatungekuwa hai jioni ya leo.
Hey.
Yes.
Kama si upendo wa Mwenyezi Mungu, hatungekuwa hai jioni ya leo.
Amen.
Kwani tumesahau tulikuwa hapa karibuni na korona, na korona imefyeka watu wengi sana.
Yes. Aha.
Korona imeua watu wengi sana.
Oh yes.
Yes.
Sasa jiulize ya kwamba mbona wewe ukabaki,
Ah. Mm.
Amen.
mbona wewe ukaachwa?
Hey.
Yes.
Wewe huoni upendo wa Mwenyezi Mungu?
Yes.
Amen.
Sio ni upendo wa Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Amen.
Amekupatia nafasi nyingine ya kuacha dhambi, amekupatia nafasi nyingine ya kutubu dhambi zako,
Aha.
Yes.
amekupatia nafasi nyingine ya kutafakari vile unaishi.
Yes.
Oh yes.
Ndio.
Wewe ambao unaishi maisha ya dhambi, ni vyema ubadilike.
Yes.
Wewe ambaye unafanya mambo ambayo ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu,
Hey.
Aha.
tuamuke katika usingizi wa dhambi ili tuweze kumtumikia Mwenyezi Mungu
Oh yes.
Aha.
kwa roho na ukweli.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Njia ni nyingi sana, hata haziwezi hesabika vile huwa tunamkosea Mwenyezi Mungu.
Aha.
Kuna jambo Ambalo ni aibu sana, na nitakuwa nimekosea nikikosa kulitaja.
Yes.
Mambo ya reggae, wacha niseme haya. Wakristo, reggae ni za akina nani? Si reggae ni za watu wale ambao si Wakristo. Lakini kwa barabara ukitembea unapata Wakristo wameweka nyimbo za reggae. Kwao kwa nyumbani mwao wameweka nyimbo za reggae. Barabarani hata wanavalia mavazi ambayo ni ya watu wa reggae. Si haya mambo ni mambo ya aibu. Si tuliitwa tuishi maisha ya utakatifu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mwenyezi Mungu sababu ya kwamba leo umesikia sauti yake. Hautasema haukusikia. Hebu sikia hii onyo. Haujui ni jambo gani litatokea. Biblia inasema ya kwamba ukisikia sauti ya Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Na ninakwambia kwamba hii ni sauti ya kuambia watu waweze kuamka. Kila mtu angalie ni wapi amekosea, ni wapi amekuwa akikosea Mwenyezi Mungu.
Amen. Oh yes.
Nyimbo za secular tuweke kando, tujiweke watu kama watu ambao ni watu wa mwangaza, tuishi maisha ya utakatifu, sababu Mungu anatupenda.
Amen. Oh yes. Amen. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Na ninataka kuambia kwamba baada ya maisha hapa duniani, kila mtu atatoa haja ya yale maisha yanaishi hapa duniani.
Oh yes.
Kuna mahali Biblia inasema ya kwamba na tusiishi kama wapumbavu, tusiishi kama wajinga, tuishi kama watu wa mwangaza, tuishi kama vile Mwenyezi Mungu alitufunza.
Amen.
Mungu alituweka hapa duniani tuishi maisha ya utakatifu.
Oh yes.
Mambo ambayo ni najisi, mambo ambayo ni ufalme wa giza, tiondoe katika maisha yetu.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, kila mtu aangalie mahali ameanguka.
Amen.
Kila mtu aangalie ni wapi anakosea Mwenyezi Mungu.
Oh yes.
Naye mwangaza wa Mwenyezi Mungu utatuangaza.
Hey.
Mungu anatupatia nafasi nyingine.
Oh yes.
Mungu anakupatia nafasi nyingine ya kutubu dhambi zako, kama vile alipatia kanisa la Efeso, akaliambia kwamba lilipoteza ule upendo wa mwanzo, na sababu ya hayo lilikuwa limeanguka, lakini Mungu alipatia nafasi nyingine, akaliambia kwamba kumbuka mahali ulikuwa kabla haujaanguka.
Hey. Oh yes. Hey. Hey. Oh yes. Hey. Oh yes. Hey.
Hata leo unapatiwa nafasi uweze kuamka. Wewe ambao umekufa sababu ya dhambi, ufufuke kutoka wafu.
Oh yes.
Kanisa la Sardis likaambiwa kwamba wewe uko na sifa ya kuwa hai, lakini umekufa.
Hey.
Dhambi huwa zinatufanya tuwe watu ambao wamekufa.
Oh yes.
Dhambi zinafanya tukufe.
Hey.
Dhambi zinatufanya tuwe maadui wa Mwenyezi Mungu.
Oh yes.
Kwa hivyo kila mtu aangalie vile anaishi.
Hallelujah.
Efeso chapter 5, Ephesians chapter 5 inasema ya kwamba tuishi kama watu wa mwangaza.
Hey.
Tuishi kama watu wa mwangaza, sababu tuliitwa tuishi maisha ya mwangaza, kama vile Baba yetu aliye mbinguni, yeye ni mwangaza, nasi tunafaa kuishi maisha ya mwangaza.
Oh yes. Oh yes. Hey. Oh yes.
Tukifanya hayo, Baba yetu aliye mbinguni atafurahishwa nasi na ataendelea kutubariki.
Hey. Oh yes.
Nataka kumalizia, lakini nikimalizia nataka kuambia kwamba Mungu anakupenda hata kama wewe umehusika kwa njia moja ama ile ingine, ujue bado Mungu anakupenda.
Amen. Amen.
Mungu anakupenda hata kama ni mwenye dhambi, Mungu anakupenda.
Oh yes. Hey.
Hata kama ni mjinga sababu ya dhambi, Mungu bado anakupenda, anakupatia nafasi ingine uweze kutubu dhambi zako, umrudie, naye atakubariki.
Hallelujah. Oh yes. Amen. Oh yes. Oh yes. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Tujue ya kwamba kila mtu Atatoa hoja sababu ya maisha yake.
Oh yes.
Na ninaona kitabu cha Efeso kinasema ya kwamba tusiishi kama wapumbavu.
Oh yes.
Unajua mpumbavu ndiye anaweza ambiwa hii ni dhambi, naendelea kukausha moyo wake.
Hey.
Na ndio Mungu anatuambia kwamba tuishi kama watu wa mwangaza, sababu kuna mambo mazuri ambayo ametuwekea hapa duniani.
Oh yes. Hey.
Akataka tupate uzima ama tupate baraka, na baada ya maisha hapa duniani tupate uzima wa milele.
Yes. Oh hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Sijui kama umewahi fikiria ya vile kutakuwa katika moto wa milele na milele. Wacha tuanze kidogo kuhusu vile kutakuwa.
Hey.
Biblia inasema ya kwamba ule moto utakuwa pale, hautakuwa unazimika, utakuwa unachoma watu mchana na usiku.
Oh yes. Hey.
Bali na hayo, kutakuwa na wadudu ambao watakuwa wanakula watu, na wale wadudu hawatakuwa wanachomeka na ule moto.
Oh yes. Hey.
Kwa hivyo, wakati unakausha moyo wako, wakati wewe unaendelea kusikiza nyimbo za reggae, wakati wewe unavalia nyimbo za aibu, wakati unavalia mavazi ya aibu, wakati wewe ukiwa mwanaume unashuka rastas, ni vyema ujue ya kwamba hatima yako ni wapi,
Hey. Oh yes. Oh yes. Hey.
destiny yako ni gani,
Oh yes.
na wewe ndio utachagua.
Hallelujah.
Wewe ndio utachagua kama ukitaka kwenda katika moto wa milele na milele ama unataka kwenda katika uzima wa milele na milele.
Oh yes. Oh hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Hii ni sauti ya upole Mungu ametuletea jioni ya leo.
Oh yes.
Kila mtu aweze kuamuka.
Hey.
Yule ambaye amelala usingizi wa dhambi aweze kuacha dhambi aamuke, ili tuweze kuishi maisha ya utakatifu.
Oh yes. Amen. Hey.
Wale ambao nao wamekufa sababu ya dhambi wafufuke kutoka wafu, naye Kristo atatuangaza.
Yes. Hallelujah. Oh yes.
Wewe ukijisifu sababu tuko na pesa, Kristo anakuambia kwamba uje kwake ununue dhahabu ambayo ni safi, dhahabu ya utakatifu, naye Kristo atakuangaza.
Oh yes. Hey. Oh yes.
Kwa hivyo kila mtu angalie ni wapi amekuwa akikosea Mwenyezi Mungu.
Yes.
Kwa hivyo naomba kumalizia. Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Amen.
Neema ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi, na mahali tumekuwa tukikosea Mwenyezi Mungu, Mungu aweze kutusamehe na upendo wake uendelee kuwa pamoja nasi.
Yes. Oh yes.
Neema yake ambayo inasaidia watu kuacha dhambi iwe pamoja nasi.
Hey.
Kwa hivyo Mungu anampenda sana.
Amen.
Neema yake endelee kuwa pamoja nanyi.
Amen.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Barikiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pigia mchungaji makofi mazuri.